Na dini ya Nabii Isa au dini ya Yesu na dini ya Musa na dini ya manabii. Lakini alhamdulillah, kwa maana tumefika na ndio kazi yetu sisi. Allah ametupa kazi ya kuchanganua maandiko na kuweka mahala pake, na mwalimu amezungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini leo ndazungumzia kwa ufupi tu. Je, dini gani au dini ipi iliyo sahihi? Leo tuna dini nyingi tu katika tuna dini mbili kuu hapa Kenya, tuna dini ya Kiislamu na tuna dini ya Kikristo. Dini ya Kikristo ina madhehebu zaidi ya 1500 hapa katika nchi ya Kenya, na kila siku madhehebu yanazidi kuchipuka ama kuanzishwa. Kwa maana kule kwetu sehemu za Nakuru utapata ya kwamba umelala unakuta nyumba ilikuwa ni kiosk, kesho unapata ni kanisa. Unapata nyumba ilikuwa pengine ni nyumba ya kukodishwa, kesho ni kanisa. Kama kuna shule moja inaitwa Kaptembwa kule kwetu ina madarasa zaidi ya 25, lakini kila darasa Jumapili unasikia inapiga ngoma ni kanisa. Huyu anamuelekeza mwenzake spika, huyu anamuelekeza mwenzake spika. Unapata kama walikuwa na Njoroge wote wanashiriki kanisa moja kama Deliverance hivi. Ikatokea pengine habari za kwamba imekuja sadaka, imekuja kitu fulani, wakakosana, basi yule anaanzisha kanisa lake pale pale tu, ahami mbali, anahama na nusu wafuasi. Lakini Uislamu ni dini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kachagua. Qur'ani sura ya pili aya 200 aya 138. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Qur'ani
138.
2:138 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Qur'ani 2:138 inasema hivi mwalimu, nishafika
Inasemaje?
138 inasema hivi 138, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni nyinyi Waislamu.
Ndio. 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 Mwenyezi Mungu anasema Uislamu. Hiyo waya ina makatika.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo lake aliyopamba wanadamu. Yaani Uislamu ni pambo ambalo kama Mwenyezi Mungu ametupamba. Utaona Kalenjini kama inatoka kule sehemu za Bomet. Ukiniangalia na wenyeji wa hapa wengine wanaona ni tuko sawa tu. Ukimwangalia zaidi utaona tuko wako sawa tu na wenyeji, kwa maana Uislamu ni pambo ambalo kama Mwenyezi Mungu amepamba, ikiwa ni Borana, ikiwa ni Masai, ikiwa ni Pokot, ikiwa ni Kalenjini kama mimi, basi Mwenyezi Mungu analeta nusra. Mwenyezi Mungu anasema anakupamba katika maumbile ya Kiislamu. Ndio kwa maana huwezi kujua huyu ni kabila gani, huyu ni kabila gani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo ambalo kama Mwenyezi Mungu ametupamba. Teremka.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni nyinyi Waislamu.
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anawaitani na nyinyi ambao kwamba hamjabahatika au hamjafikiria kuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema na nyinyi pia vile vile kuweni Waislamu. Kwa hivyo tumekuja kuwaitani katika Uislamu. Neno Islam limetokana na neno muslimun ama amani katika lugha nyingine, au mnyenyekevu. Muislamu unaweza kumuita majina kadha wa kadha, ukamuita mnyenyekevu, ukamuita Muislamu, ukamuita muslimun. Unaona eh? Na ndiposa mtu wa kwanza duniani kwa Muislamu nani? Qur'ani 30 aya yake 30, Mwenyezi Mungu anasemaje?
Qur'ani 30:30, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema anawashauri wanadamu, anawaita wanadamu katika mwito mmoja wa kuelekeza uso wao katika sehemu moja. Mwenyezi Mungu anasema elekezeni uso zenu. Hebu rudia aya tena. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Mwenyezi Mungu anajua kuna dini nyingi tu, isipokuwa kuna dini moja iliyo sawa sawa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema elekezeni nyuso zenu katika dini iliyo sawa sawa, sio dini zilizo sawa sawa. Dini moja iliyo sawa sawa. Dini hiyo ni ipi?
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mwenyezi Mungu hakuwa na haya kusema dini hiyo ni Uislamu, lakini leo katika Biblia ukitafuta dini Ukristo hautapata, hauwezi kupata. Soma Imprimatur Bible, Encyclopedia Biblica, soma Biblia King James, soma Biblia sijui gani, huwezi kupata Mungu anasema watu wawe Wakristo. Lakini Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anaweka mambo wazi, anasema ya kwamba ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu ya dini hii ya Kiislamu.
Kwa nini Mungu akaumba watu katika umbile la Kiislamu? Teremka baba.
Inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vyake Mwenyezi Mungu.
Tulia. Yaani hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ndio neno Islam, neno unyenyekevu. Yaani Mwenyezi Mungu ameumba maumbile ya binadamu kunyenyekea. Kwa mfano leo tuna jinsia mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Automatic mwanamke ndio huolewa. Yaani katika jinsia Mwenyezi Mungu hakuna kubadilika. Lakini leo watu ambao kwamba wanasema ya kwamba wanapaa juu kupitia pengine aeropleni, ndege, pengine kupitia pengine parashuti, watu wenye akili, watu wenye kuvumbua masayansi, teknolojia. Lakini leo wanabadilisha umbile la Mwenyezi Mungu, wanasema ya kwamba mwanamke anaweza kuoa mwanamke mwenzake, mwanaume anaweza kumuoa mwanaume mwenzake. Na ndio unaona aliposhika watamu tu rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, moja kwa moja alikuja mke wa rais wa Marekani ambaye kwamba anaunga ushoga na pia vile vile anaunga lesbian, akaja Kenya kutaka kwamba Wakenya nao pia vile vile waweze kuoana wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume. Yaani angalia wazungu, watu ambao kwamba tunaona wako na akili, watu ambao kwamba tunaona wanavumbua mambo mbalimbali, lakini leo jambo kama hili wanaunga mkono mwanamke na mwanamke kumuoa mwanamke na mwanaume mwanaume. Leo imekuwa ni msiba, hata ukimpeleka mtoto wako chuo kikuu ama secondary, basi na secondary yenyewe ni boarding school, inabidi muangalie mtoto wako vizuri kila anaporudi nyumbani. Kwa maana jamani, unapata mwanaume anabadilisha hali yake kama hali ya kike kama vile. Kwa maana kule mabodi unajua, si unajua naye kule kwenye domo wanalala wanaume kwa wanaume. Na hizi habari zenyewe unapata mtoto ameficha simu kwenye mfuko, wakifika pale anafungua mtandao, anaanza kuangalia, anaona mtu fulani alikuwa hivi, mtu fulani alifanya hivi. Sasa Mwenyezi Mungu katika maumbile yake hakuna mabadiliko. Ndio unaona hata John na Kamau wakioana hakuna siku atazaliwa kwa kupata mtoto. Lakini tunasikitika kwa maana jambo hili la ushoga ama mwanamke kumuoa mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake, hata katika sehemu ya ibada kanisani imeingia. Kule Anglican Church tuliona mabishop wawili wanaoana. Yaani katika kanisa la Anglikana mabishop wanaoana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani msiba. Na ndio unaona leo inabidi mtu akate ndege afunge safari ndefu aje mpaka katika nchi ya Kenya. Anakuja kufanya nini Kenya? Anakuja pengine kumwambia ama anakuja kumwambia rais wa Kenya, pia mimi nataka bana tushirikiane katika jambo gani? Jambo hili la ushoga, wanaume wawe wanaume wenzake. Na wana haki zao, wanasema wana haki zao kabisa. Unapata ya kwamba mwanaume yaani kule Marekani kuna katiba na wachunga watu kama hao ambao kwamba wanafanya ushenzi, ambao kwamba ushenzi huu ni ushenzi ambao kwamba Mwenyezi Mungu anakasirika. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema ameumba mwanadamu katika umbile la Kiislamu, hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko katika maumbile au viumbe maumbile katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo utapata kuona ya kwamba mwanamke automatic anapokutana na mume wake katika tendo la ndoa ambalo kwamba la halali, anapata ujauzito, anajaliwa kupata mtoto. Lakini sijawahi kusikia sijawahi kuona wanaume wawili wanatembea, mmoja amebeba mtoto mgongoni, anasema mtoto ni wa fulani, yani mwanaume kazaa, haiwezekani. Kwa maana umbile automatic la mwanamke linakubali tendo lile, kwa maana Mwenyezi Mungu kaliumba katika tendo hilo. Kwa hivyo Uislamu ndio Mwenyezi Mungu ameumba. Uislamu ndio Mwenyezi Mungu amewaletea wanadamu wote katika ulimwengu. Upo?
Nipo mwalimu.
Tumepata ya kwamba lile umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu, hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Teremka hapo.
Inazidi kusema hii ndiyo dini iliyo ya haki,
Ndio. Jamani, hii ndiyo dini iliyo ya haki.
lakini watu wengi hawajui.
Lakini jamani, watu wengi hawajui. Watu wanasema Uislamu dini ngumu, Uislamu dini ngumu. Na tukiangalia dini iliyo ngumu ni Ukristo, ama dini iliyo ngumu ni Uyahudi. Uislamu dini nyepesi. Je, hii ndio dini ya haki ambayo watu wengi hawajui. Qur'ani 3:19, Mungu anasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yaani wewe ukitaka dini ambayo kwamba utakuwepo ndani yake, dini yenyewe haina shaka, basi ni Uislamu. Mimi ninashangaa wakati mmoja nilikuwa nikishuhudia dada mamangu kule nyumbani, nilikuwa nashangaa nimetoka pengine nimerudi, nimekuja mjini, nimemwacha kule, alikuwa ni pengine ni AIC, African Inland Church. Niliporudi mara ya pili nikapata amebadilisha kanisa ingine, ameenda KAG. Niliporudi mara ya tatu Nakuta mbadilisha kanisa lingine, ameenda kwa kanisa la Katoliki. Namuuliza mama, kinachokutatiza nini? Nini shida? Anasema mimi nazunguka makanisa yote, lakini ninapozunguka kila siku naona kuna tatizo. Kila siku nazunguka kanisa naona kuna tatizo. Ndio katika Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema anapompenda mtu umfungulia kifua chake Uislamu. Yaani anapompenda mtu Mwenyezi Mungu anakujalia wewe kwa Muislamu. Leo watu wanakufa kwa makafiri kwa maana hawajajaliwa kwa Waislamu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo je, ikiwa mwanadamu wa kwanza kaumbwa katika umbile la Kiislamu la unyenyekevu, Mungu anasemaje? Qur'ani sura ya 2 aya 213. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Qur'ani 2:213 Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Ndugu yangu, mimi nakuona unauza kaimati. Ndugu yangu unayeuza chai na ngumu, Muislamu sio?
Ngumu
Asante. Unajua kuna ndugu zetu wanatoka kule sehemu za ni pande gani, Kongo ama sehemu gani kule?
ni kongwe.
Ni vijana wa kidogo wanajituma wenyewe. Unapata wenzao wengine wanauza vitu za simu, zile za simu, wengine wanauza mandazi na chai, na ndio hivyo, na hivyo ndio inatakana, sio kupiga watu kabare usiku. Unanyang'anya mtu simu, unanyang'anya mtu nini? Unaona? Ndugu yangu unaitwa nani? Unaitwaje ndugu yangu? Abbas Mdabadi. Asante sana. Nimefurahi kuona unapofanya. Usikimbie. Hawa Waislamu wana haki ya kununua hivyo vyakula vyote. Wewe usio na wasiwasi, njoo nisalimie na Mungu atakubariki. Wewe kijana una bidii sana Waislamu. Unaona mkimwona mahali popote hivi vitu mnamnunulia. Weka tu chini usio na wasiwasi. Habari gani ndugu yangu?
Sana.
Waitwa nani?
Mutabazi Fresia.
Mdabadi Fesie, unatoka sehemu za Kongo sio?
Rwanda.
Oh, Rwanda, Rwanda. Rwanda kuna sehemu mbalimbali, kuna Uvira na kuna sijui sehemu gani, si kweli?
Gari.
Wewe unatoka sehemu gani?
Rubavu.
Asante, barikiwa. Karibu Isiolo. Hapa Isiolo unaona Kenya ni nchi ya amani. Unakaa kwa njia ya amani kabisa, unafanya biashara. Leo kuna Masudani wangapi wamekuja Kenya, lakini Mkenya kila Sudan utaona cha makuni. Yaani wataki kuona watu wengine kando na watu wengine, lakini wa Kenya ni watu wanapenda wenzao. Mimi nataka nikupe zawadi kidogo uondoke nayo. Sawa sawa. Kwanza zawadi, njoo njoo ndugu yangu. Kwanza nina zawadi mbili hapa. Na zawadi hapa nataka nikupatie kidogo. Karibu karibu hapa kidogo nikupatie zawadi. Keti hapa tu dakika moja upate zawadi na dakika moja. Mimi najua uko kazi na sitakukaisha ndugu yangu. Sitakukaisha kabisa. Hebu mpe mic Saidi nimsalimie kwanza kidogo. Mada ndio ilikuwa inakolea sasa. Nilikuwa katika mlima wa Kinunga niamka nikielekea Naivasha. Ndugu yangu, ujambo?
Salama.
Salama. Sasa ndugu yangu umesema unaitwa
Mutabazi Fresia.
Mtafasi Fresie. Unajua Kifaransa vizuri?
Si yote.
Si yote.
Yeah.
Hata mimi ningependa jifunze Kifaransa. Je, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
Mbarikiwe sana. Unaona? Hata mimi jamii yangu, idadi kubwa ya jamii yangu 3/4 ni Wakatoliki. Unaona? Hata mama nilikuwa naona katika, ukiingia katika nyumba ya mamangu pale utaweza ukiingia katika nyumba ya mamangu pale utaweza kuona sanamu ya Maria pale juu ya meza.
Unaizungusha tu hivi kidogo,
Maria, utaona sanamu ya Yesu, utaona sanamu ya Yusufu, utaona rosari pia iko pale, anapiga magoti anafanya hivi.
Ndiyo.
Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Si ni kweli?
Yeah.
Hata pia vile vile kuna sala moja, sijui mnasomaje na Kifaransa kule, lakini hapa Kenya wanasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa utuombee na sisi wakosefu, sasa hivi na saa ya kufa kwetu.
Wa Mungu.
Amina.
Amin.
Kweli si kweli?
Ukweli.
Maria Mtakatifu mama ya nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mimi nataka kuuliza swali moja ya akili, tumie tu akili. Sawa ndugu yangu? Hiyo utasoma tu jiwekee. Kati ya Maria na Mungu, nani aliumba mwenzake?
Mungu.
Mungu akaumba nani?
Maria.
Je, Maria amekuwaje mama ya Mungu na wakati Mungu ndo amemuumba?
Hiyo swala ni ngumu.
Hiyo swali nilifanya nikatoka kanisani nikaingia msikitini.
Kwa maana Mungu hazai. Hebu sikia Qur'ani sura 112 aya ya kwanza hadi ya nne. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu mpo ama hampo? Jamani Waislamu, mbona kidogo watu wa Isiolo bwana, ama niagize mandazi na chai hapa kwa kijana huyu. Mpo Waislamu?
Kwanza wangenunua nunua kidogo hapo.
Hoja amaliza alafu watawauzia hapa.
Sawa sawa. Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Maliza. Ndio. Sadakta.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Lam yalid wa lam yulad. Mpe. Qur'ani inasema huyu Mungu hakuzaa wala hakufanya nini ndugu yangu?
Hakuzaliwa.
Kwa hivyo Mungu hakuzaa, hana mwisho wake, hana mwanzo wake. Huwezi kusema Mungu anafanana hivi, Mungu yuko hivi, Mungu yuna mwanzo wake ama yuna mwisho wake. Unaona? Hiyo ni kosa la kwanza. Kidogo nitatiza. Hiyo ni kosa la kwanza iliyofanya tukatoka tukawacha Ukristo tukakuja katika Uislamu. Kosa la pili nakuja. Sawa? Katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Maria. Kuna sanamu ile mchongo amechongwa Mariamu, iko ama hakuna?
Iko.
Iko. Asante sana. Mpe huyo. Kutoka 23.
Mwalimu, Kutoka 20, tuondokee gari. Kutoka 23.
Inasemaje Kutoka 23?
Kutoka 20 mstari wake wa 3. Inasema hivi mwalimu, nafika 23 Kutoka.
Inasemaje?
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi,
Ndiyo. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Wala Ndiyo. Usivisujudie wala kuvitumikia. Mpe maiki. Mwenyezi Mungu anasema usisujudie nini? Sanamu. Unaona? Hebu rudia, alikuwa asikii kwanza ndugu yangu. Mteremka.
Inasema hivi 23, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ndiyo. Maliza. Mpe. Mungu anakataza sanamu ya nini?
Chonga.
Mungu anakataza sanamu ya nini?
Ya vyungu.
Ya kuchonga. Unaona? Kwa mfano sanamu zenyewe unapata mwingine amechonga mawe, si ni kweli? Anaona huyu, mfano mzungu mmoja kule Marekani ameact sinema ya Jesus of Nazareth, wakaona kwamba huyu ndio Yesu kabisa, wakawa wanachonga chonga mchongo ya yule mfano kama yule bwana. Unaona? Wakisema ndio. Sasa Mungu anakataza usichonge sanamu yoyote. Kwa hivyo ikiwa Mungu amekataza kitu, ndugu yangu kutoka Kongo, kutoka umesema Burundi, Rwanda, ikiwa Mungu amekataza kufanya kitu na ukafanya, unamkasirisha Mungu, unamfurahisha my brother.
Rwanda. Namkasirisha.
Na utakapomkasirisha Mungu, malipo yake ni kwenda jahanamu au paradiso?
Jahanamu.
Jahanamu. Wewe uko tayari kwenda jahanamu? Kosa la pili unaweka kando hiyo. Kosa la kwanza ni katika sala ya Maria tumepata wanaita Yesu Mungu, wakati wanamuita yani wanamuita Maria mamake Mungu, tumetoa hiyo. Kosa la pili ni kuweka sanamu katika sehemu ya ibada, si kweli? Kanisani mnakunywa divai, damu ya Yesu.
Damu.
Divai ile divai ya mkunywi.
Ni divai tunakunywa.
Na pia vile vile mwili wa Yesu mnakula. Mwili wa Yesu mnakula.
Ndio.
Sasa wanasema ya kwamba ile divai ni damu ya Yesu.
Ya.
Si ni kweli? Wanasema ile mkate ni mwili wa Yesu, si ni kweli?
Ukweli.
Hebu kwa mfano umetembea hapa Isiolo ukahisi njaa, ukapita kuna hoteli moja hapa nzuri tu, katika ile hoteli moja pale kuna ile hoteli pale kuna watu, kuna vyakula vimepikwa mbalimbali, lakini ukapata kuna watu wamekaa kando wanakunywa damu ya binadamu na wanakula nyama ya binadamu. Yaani kuna nyama ya binadamu kwenye sahani, kwenye kikombe pia vile vile kuna nini? Unaona ndugu yangu?
Si nzuri.
Anamaliza naenda.
Ya nasikia.
Sawa, mwambie subiri kidogo.
Dakika moja tu.
Ndugu yangu, habari?
Msiuze.
Kuja usalimie ndugu yangu. Habari ya kushinda. Safi sana. Karibuni. Unataka pia wewe
Rwanda.
Rwanda, karibuni Kenya. Hapa Kenya ni nchi ya amani, si kweli? Subiri, tangu ulipokuja hapa kuna mtu yote amekusumbua?
Hakuna.
Unaona sasa, nataka nikupe zawadi na wewe uende na wewe na zawadi moja. Njoo dakika moja tu. Njoo chukue kitabu, uondoke nao kitabu. Toka hivi. Usikimbie bwana, sisi Waislamu. Nenda ukasome tu mwenyewe, mpatie dakika 10 tu alafu tunamalizana na kuja, sawa? Ya Kiswahili sina.
Ya Kiswahili hatuna Kiswahili.
Ya Kiswahili sina. Kiingereza kidogo utaambia jirani akufundishe mbili tatu. Unaona? Karibu. Unaona ndugu yangu? Ukapata kwenye hoteli ile hoteli, sawa? Kuna nyama ya watu kwenye sahani na kuna damu. Wewe pale utachukulia wale watu ni watu aina gani?
Wabaya sana.
Asante. Na wewe unakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Nikikuona ukikula damu ya Yesu na mwili wa Yesu, nikuchukulia mtu aina gani? Unaona? Sasa Mungu anampe wewe, Mungu anakataza, anasemaje? 9:20 Mwanzo. 9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo.
Mwanzo.
9:20 Mwanzo. 9 mstari wa 20 Mwanzo.
9:20.
Haya, 9:20 Mwanzo inasema hivi mwalimu, 9 mstari wake wa 20.
Ndiyo.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, endelea.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Akapanda mizabibu, akanywa divai, mpe. Kumbe ukinywa divai unafanyaje?
Leo
Ukinywa divai unalewa, si kweli? Na ulevi ni kitu kizuri ama kitu kibaya?
kibaya
Kitu kibaya. Kwa hivyo ulevi ni kitu kibaya, hata katika Uislamu ulevi umekatazwa. Sawa sawa ndugu yangu. Mpe huyo 5:90 Qur'ani, Mungu anasemaje?
Qur'ani 5:90.
Kama tunaweza pata solitape inshallah, kama kuna Muislamu atafutie solitape kidogo tuweze kufunga hiyo mic yetu kidogo ina matatizo, lakini kesho inshallah itakuwa imerekebishwa vizuri. Solitape.
5:90. Qur'ani inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari ndiyo, ndiyo, Mpe. Unasikia Mungu anasema ulevi ni katika kazi ya nani?
ya shetani,
Kwa hivyo na nyinyi kule kanisani pia vile vile mnakunywa nini?
divai
Divai, ambapo kwamba divai ukikunywa nyingi unafanyaje?
unalewa
Kumbe nyinyi mnakunywa pombe wapi?
kanisani
Je, baa watafanyaje? Ikiwa pombe mnapeleka kanisani, je, baa kutakuwaje? Kijana, round. Unaona eh? Unanipata?
nakupata.
Kwa hivyo tunaona kwamba pombe imekatazwa katika Qur'ani, pia katika Biblia, Wakorintho wa kwanza 5:11. Wakorintho wa kwanza 5:11. Pole pole tu. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu, barakallahu fikum. Waislamu, mashaallah. Hebu Wakristo wangapi? Kama wewe ni Mkristo uko hapa, nyosha mkono wako na Mungu atakubariki. Asante, ubarikiwe sana kijana. Mtu kuwa Mkristo kama huyu kijana ni kitu cha maana, kwa maana yeye tayari amejipiga kifua, amejionyesha kwamba yeye ni Mkristo na haonei dini yake haya. Si ni kweli ndugu yangu? Usionee dini yako haya. Habari. Salamu. Sasa bwana, kati ya mimi na wewe nani mdogo? Ujambo.
Jambo,
Kati ya mimi na wewe nani mdogo?
ni mimi.
Sasa nani anafaa kuja? Ukiniita mimi nafaa nikuite ama uniite?
Wewe unafaa uniite.
Sasa nakuita unaniita huko nikuje. Kweli hiyo ni nidhamu nzuri?
Hapana.
Asante, mimi nataka nikupe zawadi. Wewe umesoma mpaka klasi ngapi?
Mimi form 4.
Kwa mfano na kitabu kizuri pale kwa gari nakupa usome, na nakala hapa kidogo pia nataka nikupe usome kidogo.
Naomba ile kiti ndugu yangu Muislamu. Keti hapa. Keti hapo. Utapata nakala mbili tatu hapa. Shukisha kweli kabisa. Shika hiyo tena kusoma hata nyumbani tu. Ndugu yangu, hebu hapo chini. 1 2 1 2. Ndugu yangu,
Pia.
sasa kwa kifupi, bila kwenda mbali, mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Asante.
Mimi nataka wewe uwe Muislamu. Hapa Isiolo utaishi kwa amani, na utakuwa unasali msikiti yote hapa. Unaona? Ukiwa unauza chai ukafika msikiti ya kule ng'ambo, ukasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia ndani unasali. Ukiingia kule unasali. Unasemaje? Wangapi wanamkaribisha huyu kijana katika Uislamu inshallah? Unaona hao wote wanakupenda.
Pia mimi nawapenda.
Asante. Sasa unasemaje tushiriki pamoja msikitini? Nakufundisha polepole, uko tayari?
Niko tayari.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yangu, wewe kwa Muislamu haikuhitaji mambo kubwa, haikuhitaji sijui uende wapi. Unasikia ndugu yangu? Unanipata?
Nakupata.
Sasa ili kwa wewe Muislamu, wewe ni kurejea maneno machache tu nyuma ya mwalimu, na kisha wewe unakuwa wewe ni Muislamu, na kisha kanzu utanunua. Nani anasema atamletea kijana kanzu? Anyoshe mkono. Nani anasema ataletea kijana huyo kanzu inshallah? Unaona? Huko nyuma ule anasema atakununulia kanzu. Unaona ule?
Namuona.
Atakuletea kanzu. Asante. Nani anasema kidogo tu ndugu yangu, dakika moja tu, only 1 minute. Keti dakika moja tu nikupe zawadi alafu ondoke. Basi karibu kesho pia. Sasa karibu. Asante. Sasa ndugu yangu, kuwa Muislamu ni kurejea maneno machache ambayo kwamba nitatamka au nitakutamkisha ili wewe uwe Muislamu. Sawa sawa. Na Waislamu, huyu kijana anauza chai kila pale. Mkimuona tu mjue kwamba alisilimu kwenye muhadhara, muangalie, mjaribu kumuonesha Uislamu unasema nini. Sawa sawa. Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah.
alla ilaha illallah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sema nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu asiyokuwa na mshirika.
asiyekuwa na mshirika. Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba leo katika mji huu wa Isiolo
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba leo katika mji huu wa Isiolo
nimeupokea Uislamu bila kulazimishwa, bali kwa moyo wangu.
nimepokea Uislamu bila kulazimishwa, bali kwa moyo wangu.
Waislamu wangapi wamefurahi kumkaribisha kijana wetu? Waislamu takbir! Waislamu takbir! Wakati wa Nabii Nuhu amehubiri zaidi ya miaka 950. Watu waliompokea ni watu inasemekana 28. Leo alhamdulillah tumetembea katika miji mbalimbali, kila tunapofika mtu watu wanakubali kusilimu na kujiunga na Uislamu. Kwa hivyo inshallah, ndugu yangu, tayari wewe ushakuwa Muislamu. Kilichobakia ni kitu kimoja tu. Unaona? Ni katika jina gani ya Kiislamu wewe unapenda, ili utakapokuwa unaitwa unajua kwamba wewe ushakuwa Muislamu na jina gani unapenda inshallah.
Hiyo siwezi kuambia saa hii.
Okay, lakini kuna majina, kwa mfano unaweza kutajia tu kama utapenda moja uchague. Kuna Isa ni Yesu, Kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, sawa? Kuna Shaaban, kuna Malik, Abdul Malik, kuna Abdurazak, unaona kuna Ali. Ali ni jina rahisi na ina herufi mbili tu, Ali, Hassan, Hussein. Hayo ni majina ambayo kwamba unachagua. Sisi Uislamu sio jina, Uislamu sio jina. Uislamu Mtume anasema takwa hahuna, yani imani katika kifua hapa, unaona. Kwa hivyo wewe kama utapenda kuchagua baadaye, utapenda kuchagua saa hizi, ndio Uislamu wakikutana wewe unakuita, wasikuita sijui Rwanda ama Burundi, wakuita kwa jina lako, kama ni Ali, kama ni Hassan, unaona. Unaona ndugu yangu, ni kitu kizuri, kwa maana Mungu mwenyewe ashasema Isaya 62 mstari wa pili. Isaya 62 mstari wa pili nasemaje?
Isaya 62 mstari wake wa pili inasema hivi.
Ndio.
Isaya 62:2. Isaya 62,
Isaya 62:2.
na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Ndio. Mpe. Ndio. Mpe. Mungu anasema na wewe utaitwa jina gani?
Jipa jipya.
Jina jipya. Sawa eh? Wewe katika majina ya Kiislamu yale unasikiaga, unaona gani ikiwa nzuri? Basi lakini kuanzia leo wewe Muislamu. Kweli?
Kweli.
Utakuwa unaingia msikiti kweli?
Ndio.
Sio kanisa. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Sisi Waislamu hatuna ubaguzi. Waislamu wote tunakuwa 49:10. Kuna sauti imepotelea pale. 49:10 nasemaje?
49:10 Qur'an. 49:10 inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
49:10 kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
49:10 Qur'an.
Changamka mwanangu.
Inachangamka kabisa
Qur'ani mpya hiyo.
sana zaidi.
Haya.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Ndio. Mpe. Kwa hakika Waislamu wote ni nani?
Ndugu.
Unaona mimi ni ndugu yako, hawa Waislamu wote ni ndugu. Sawa sawa ndugu yangu.
Ndio.
Wewe karibu katika Uislamu, sikia kwamba wewe umefarijika kabisa na endelea na biashara yako na Mungu atakubariki sana zaidi. Sawa sawa.
Inshallah.
Karibu sana katika Uislamu na alhamdulillah, kama nilivyosema ya kwamba kesho tutakuwa hapa pia. Zawadi yako yule aliahidi kanzu, naomba alete kanzu yake kesho hapa, na kama kuna kofia pia mtu mwingine alete kofia, hata kama ni yangu mimi nikiwa nao mbili tatu naweza kutoa. Unaona? Kwa hivyo tutakuwa na mhadhara huu utakuwa unaendelea zaidi ya siku tatu hapa, na wote mnakaribishwa. Kwa hivyo hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Hebu Wakristo wangapi? Wakristo, kama Mkristo nyosha mkono wako. Kwa maana tumesema ya kwamba Ukristo ni dini ambayo kwamba Mungu haitambui na Mungu haijui. Tumezungumzia kuhusu Uislamu, mwanzilishi wa Ukristo ni nani? Akaanzisha Ukristo wapi? Na aliyekuwa anafanya watu kwa Wakristo nani? 26 28 kitabu cha Matendo ya Mitume
26 28 26 28 Matendo ni ya Mitume 26 28
28. Mbona spika moja nawachilia sana.
aya 26 28 inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
26 28 Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Agripa akamwambia Paulo, yani aliyekuwa anafanya watu kwa Wakristo ni Agripa. Sasa maandiko yanasema Agripa akamwambia Paulo, je, Paulo wataka kunifanya mimi kuwa Mkristo? Kwa maneno machache wataka kunifanya kuwa Mkristo. Paulo akasemaje?
Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ndio. Kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba sio wewe tu, sio Paulo anamwambia Agripa, sio wewe tu, hata na wale wengine pia ningependa kufanya hivyo. Sasa Paulo Baada ya Paulo kuwafanya watu kwa Wakristo, anatoa sifa kwa wale madhehebu waliojitenga naye. Kwa maana leo katika Ukristo kuna Protestant, sijui kuna nani, unaona? Sasa hebu tuangalie Agripa au Paulo anasemaje? Wakorintho wa kwanza 14:9.
Wakorintho wa kwanza
14:9.
14:9 inasema hivi: vivyo hivyo nanyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri.
Ndio. 14:9 Wakorintho wa kwanza ama neno wa pili.
14:9 Wakorintho wa pili 14 mstari wake wa 9. 14:9 Wakorintho wa pili. Imefika 13.
Aha. Kwa hivyo Paulo ndio kaanzisha Ukristo, na baada ya kuanzisha Ukristo alianzisha Ukristo katika sehemu gani? 11:29, 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Nenda kwa Matendo 11:25.
Matendo 11:25.
25.
Matendo ya Mitume 11:25 inasema hivi:
1 2.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Maliza.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Antiokia. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hivyo Ukristo ulianza katika mji wa Antiokia, sio Kenya, Antiokia. Kwa hivyo ikiwa Ukristo ulianza Antiokia, Yesu alitabiri habari zao au la? 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndiyo. Kwa maana maandiko yanasema watatokea makristo wa uongo, endelea,
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, endelea.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Nao watatoa ishara,
1-2.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu, ndiyo,
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Tulia. Kwa hivyo tunapata kwamba maandiko yameelezea kwamba kumbe mwanzilishi wa Kristo ni Paulo, kaanzisha Ukristo katika mji wa Antiokia. Imprimato maelezo yake
Implemento maelezo yake.
jana. Zilizobakia.
Maelezo ya implemento, Matendo ya Mitume 1-2.
Inshallah.
Matendo ya Mitume.
Hebu Waislamu mkono juu, hebu Waislamu tunyoshe mkono inshallah. Allah bariki. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Waislamu kwa kifupi tumefika na alhamdulillah, muhadhara unaanza leo na utaisha siku ya kesho kutwa. Lakini mnavyoona kuna microphone moja kidogo ina usumbufu. Na kando na hapo pia tunahitaji mafuta generator. Kwa hivyo nilikuwa nikiomba Waislamu wachache ambao kwamba tuko hapa tuweze kushirikiana. Mwenyezi Mungu anasema watahasimu bihablillahi jami'an wala tafaraku, mshikamane katika kama moja wala msifarakiane. Ningeomba tu Waislamu tuweze kupata kama shilingi 2000 ambayo kwamba inaweza kurekebisha vitu hivyo, mafuta ipatikane, generator, na pia vile vile turekebishe kama hiyo microphone. Kesho inshallah Allah akijalia, muhadhara uwe safi kabisa, yani iwe hakuna kukatakata sauti. Ndio unajua pengine ukatakata sauti hiyo kidogo uende ikachoma speaker ama ikachoma amplifier, wakati amplifier yenyewe ni takriban shilingi 30,000. Kwa hiyo Muislamu, wewe kama Allah amekujalia riziki yako ya halali na ungependa kutabaru pamoja na wahubiri kushirikiana nao, walai Muislamu leta. Kwa hivyo tunaomba, una 200 yako, una 500 yako, una 100 yako, hata kama una shilingi 2000 unaweza kutoa moja kwa moja, itakuwa imeturahisishia sisi ili kazi kesho iwe nyepesi inshallah. Mambo kama haya ya vyombo kuleta mushkilati inshallah itakuwa pengine haipo. Ipo Muislamu wa kwanza anasema, mimi shekhe nimekuelewa na hakuna haja uende mbali, na sadaka yangu kidogo hii ndawasaidieni na pia muweze kuendeleza kazi ya dawa inshallah. Yupo anaosha mkono inshallah? Yupo. Allah akujalie na kufungulia riziki. Kama hauna, Ala kupe. Una 200 Muislamu, una 100, leta Muislamu inshallah isaidie kazi ya dawa. Bismillah. Nani wa kwanza inshallah? Nani wa kwanza? Nani wa kwanza inshallah? Tusaidiane. Haya matatizo tunayaona hapa Waislamu ni matatizo ambayo kwamba lazima kila Muislamu aweze kushirikiana na kikundi cha dawa inshallah. Kwa hivyo Muislamu tunawaombeni sadaka zenu, kwa yoyote ambaye kwamba ana sadaka yake kidogo, inshallah tuweze kurekebisha mambo mawili matatu na mafuta pia ipatikane ili kazi ya Mwenyezi Mungu iweze kuendelea. Kwa hivyo kwa haya machache namkaribisha Sheikh Said kidogo naye azungumze mambo mawili matatu kabla ya kufunga mkutano, kwa maana kidogo naona hali ya ndio Sheikh.